Vipi dada, mbona kininja hivyo?
Mguu unakuja kwako.
Eti eh?
Ehe, nishatoka kumchamba au mwandazi mwenzio, kaaba mwenzio, nishatoka kumchamba bado zamu yako.
Ah.
Hivyo Kasambala una akili? Eh? Eti pisi kali, nataka muoe pisi kali. Hapa kuna kuoa pisi kali wala pisi imepoa.
Eti eh?
Ehe, habari ndio hiyo.
Sawa, haina tabu. Haina tabu.
Mtoto wewe mjalana wewe. Yaani hata akili una, hukai ukafikiria mwanamke yule ana mambo chungu mzima mabaya hapa mtaani, kila mtu anayajua. Eti wewe nataka kumwoa pisi kali.
Eti eh?
Kwa taarifa yako, kama mimi dada yako ndoa hakuna.
Huyo piskali mimi mwenyewe sijawahi kukutana naye. Wewe umemchamba. Baridi nani nitamuoa?
Labda mimi sio dada yako, nishavaa joo langu hivi, lakini nje kuna ndoa.
Eti eh? Eti eh? Sawa, sawa, tutaona.
Ng'ombe wewe.
Wala unisumbui wala. Pala pala papa.
Shoga yangu tokea asubuhi unanipigia simu, nisubiri, nisubiri. Yaani nilikuwa na safari, nimechelewa kwa kukusubiria. Naambia una shida gani?
Acha, yaani ndugu yangu nina mazito.
Mazito. Mazito gani?
We haya, kuhusu shemeji yako. Shemeji yako Kasambala sasa hivi kabadilika, unajua kabadilika? Sio kama yule unamjua wewe mwanzo. Kasambala sasa hivi hasikii, haoni. Kasambala huyo huyo nikimpigia simu hapokei.
Huyu huyu Kasambala ninamjua mimi.
Huyo huyo nikimtumia message ajibu. Yote tisa nimekutana na nilikuwa naenda kwake, nimekutana naye njiani ili nimuulize mwenzangu vipi? Ndugu yangu nimechambwa ndugu yangu nimenewa, nimetukanwa mama, sijabakishwa.
Matatizo hayo.
Tena matatizo makubwa. Yote tisa, kuna mwanamke katoa kampelekea barua anataka kumuoa, anaitwa Piskali.
Piskali huyu huyu.
Huyo huyo ndugu yangu.
Jamani.
Yaani huyo ndo asikii, haoni, hali, halali. Yaani ndio hivyo hivyo. Piskali, Piskali, Piskali. Yaani nakwambia pale nipo mimi sina jipi. Yaani ile barua nilotolewa kama bosheni tu.
Do, pole.
Barua po huko, mambo po huko kwa Piskali.
Pole mamangu, umesikia? Usijali. Mimi Kasambala nitakutana naye, nitaongea naye, nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Ushanielewa? Wewe kuwa na amani tu.
Sawa.
Basi sawa. Ngoja.
Ona ni aibu.
Nakuahidi yule mimi nitaongea naye kila kitu kitakuwa sawa. Nasikia? Sawa hivi. Sababu nilikuwa na safari. Ngoja nichukue viatu hapa nivae tuongozane wote.
Haina shida shoga.
Yaani shemeji nakuita tokea huko.
Basi shemeji yangu kwanza nisamee. Kwa sababu huu mtaa kwanza una wakabaji wengi na machizi wengi. Ukizubaa utapigwa mistoni. Kuna machizi hadi watoto watoto.
Shemeji acha.
Na huu uchizi unatokana na ile enzi zao baba zao walikuwa wanapenda sana singeli. Waimba singeli wasema, "Wao ni machizi wangu, machizi boti." Ndio hivyo, ndio maana hata watoto wao wanazaliwa machizi machizi. Kwa nisamee shemeji yangu.
Kwa hiyo shemeji yangu tuyache hayo.
Ndio.
Kwani una shida gani na shoga yangu?
Mpenzi wangu mimi?
Ndio.
Ah, sisi hatuna shida yoyote.
Hamna shida.
Mimi nimeenda hospitali juzi, nilikuwa najisikia homa nikapima sina malaria, na yeye alikuwa ajisikia vibaya tukapima hana malaria.
Kwa hiyo shemeji yangu siku hizi umekuwa muongo wewe.
Kwa nini muongo?
Mbona kila siku ananipigia simu analalamika, umekuwa ueleweki siku hizi, upokei simu. Yaani mambo mengi. Tukukutana naye njiani umemchamba. Yaani umemchamba vibaya mno. Kwa sababu gani? Afu tena nasikia siku hizi uko na pisikali. Pisikali? Shemeji yangu wewe na pisikali? Wewe na pisikali? Usinipige mirusi.
Ha? Yaani ukitaka kuniudhi mimi, zungumzia kuhusu piskali. Hivyo una akili timamu? Kwa hiyo mnakaa vibunge kunijadili mimi. Wabunge wanakaa vibunge kujadili bajeti.
Ujadiliwa na
Wajumbe wanakaa vibunge jinsi ya kukata majina ya watu. Nyinyi mnakaa vibunge kumjadili na kumdiscuss Kasambala. Sasa naambiaje, mwaka huu mtashindwa. Ukitaka kunitibua mimi na ushemeji ufe, na usiniite shemeji kuanzia leo. Nizungumzie kuhusu piskali.
yaani shemeji Wewe sasa hivi umefikia huko.
Umenitibua maana yake nini sasa mnazungumzia pisikali? Yaani kila kipindi tunafanyisha pisikali. Mimi nilikuwa na mstiri tu. Nilikuwa na mstiri shoga yenu kama mlikuwa mjui. Ha, shoga yenu ukimwangalia anaweza kuwa kama mimi. Oh mama, RIP Shalom millionaire.
Sawa shemeji yangu, nisamee mie. Sirudii tena, kwa heri, endelea na maisha yako.
Haya sawa. Vipi bwana? Ya kwako anakushinda wazungumzia watu. Hata Taarabu ameimba kinyau nyau ya kwako anakushinda kazi kusema ya watu muogo wa ng'ombe. Sio taarabu hiyo.
Nimeitikia wito.
Kwanza nikupongeze Bwana Shima kwa kuacha shughuli zako na kuja kuitikia wito. Lakini jambo moja tu nilokuitia hapa, siku zote wenyewe nakwambia shakum si matusi na hewala si utumwa. Kaka, umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo jambo nilokuitia hapa kubwa kuhusiana na mazingira haya ya barua iliyokuja kuhusiana na masuala ya majibu na kila kitu, lakini nimekuitia hapa jambo moja tu kwamba mimi naona umuhimu wa huyo mlengwa, huyo bwana harusi mtarajiwa aje amuone mkewe ambaye anayetaka kumuoa. Mimi nimfahamu huyo anataka kumuoa, na huyo anataka kumuoa anifahamu mimi kama ni nani kwa yule anayetaka kumuoa. Sijui umenielewa hapo kidogo?
Hapana. Haujakosea. Yaani uko sahihi kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sababu hatuwezi tukalifanya hili jambo likawa la sisi, mimi na wewe tunakutana tunaongea tunamaliza, nakutana na muoaji huko juu kwa juu tunaongea, naisha barua kanipea kule kule, tumemalizana, hamfahamu wewe humjui, wala mwanamke hamjui mwanaume, mwanaume hamjui mwanamke.
Sahihi.
Kwa kweli umeongea kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Sawa sawa.
Na mimi nakuahidi kwamba hilo jambo uliloniambia ni la muhimu na nitalifanyia kazi. Wewe ulikuwa unataka labda lini utakuwa na nafasi mimi?
Sasa hapo umeongea vizuri kidogo. Na hicho ndo ninachokihitaji mimi.
Ila tu cha msingi ni kuahidi tu kwamba wewe jiandae kwa ajili ya kupokea wageni. Sio, unanielewa kaka?
Nakuelewa.
Siwezi kukuangusha.
Sawa sawa.
Umeona eh?
Jambo kingine ninachofia mimi ndugu yangu, tusije tukaonekana sisi familia zetu za kihuni. Yaani wewe ukaonekana familia yako na wewe ni wahuni, na mimi pia nikaonekana muhuni na familia yangu. Unajua vijana hao wanaweza akakaa huko vijiweni huko akazungumza, mimi bwana nimemtuma mshenga anipelekee barua 1 2 3 kwa bwana Tosbi ili nataka kuoa. Kwa hiyo mimi toka nipeleke barua sijabahatika kukutanishwa na yule ambaye nataka kumuoa. Hata kwa sasa ni mambo ya kihuni.
Umeona?
Umenielewa vizuri hapo? Hicho ndo ninachokiogopa mimi. Kwa mazali umezungumza hivyo, mimi nimekuelewa. Ili jambo lifanyike kesho.
Sawa sawa.
Kesho muje hapa. Basi unajua tena hamna anejua. Ndio hivyo.
Unajua mimi nikaamini tu kwamba labda yeye ndo atanisumbua. Bwana nataka unipeleke nikamuone, na anavomtaja Piskali, yule kijana anavomtaja. Ase, nikikaa masaa mawili kishapiga simu. Vipi mshenga, maendeleo vipi? Mnaendeleaje huko? Naona ndo anakangiza huko ndani.
Hapana, sio huyu. Ametoka kidogo.
Kijana nataka akioa mwanamke, mimi nakuamini wewe. Wewe kwa jinsi ulivyo, tabia yako na familia yako, naamini kabisa kijana atapata mke. Sasa nikaona kwamba nikajua labda anamfahamu anavyomtaja. Maana kile ukikaa kidogo, mnaendeleaje huko? Vipi? Piskali anasemaje? Umefikia wapi? Nikaamini kwamba labda wanafahamiana. Kumbe tu kwamba hajawahi hata kumuona.
Yaani ana ile hamu ya kutaka kumjua, ila sasa yeye hawezi akachukua majukumu
Ya kutaka kumjua bila kupewa ruhusa ya
kumjua
Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia.
Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Weka mwanga wa simu tu uone mwanga.
Hapa wanasema hiyo mikono juu, rusha bendera. Rusha bendera, rusha bendera, rusha bendera.
Alafu wale
Miruzi kidogo, hapo nasikia wauni.
wanapaishwa hapo.
Wapolo, wapolo. Baby niunge bando.
Wana tabia mbaya, utasikia tu ushatoa mtu hela, si ndio? Kiingilio umetoa, alafu unauliza tu uko tayari?
Ndio.
Ningekuwa siko tayari ningeingia huko.
Ningeingia humo.
Ah, vipi
Alafu hawa bwana wasanii wa sasa hivi hawa.
bwana?
Da, ndugu yangu mimi najihisi kama nina bahati.
Sawa sawa.
Kwa maana mguu ulikuwa wa kwako.
Ni kweli kabisa. Alafu sasa usichokijua unatakiwa ukikaa mtaa kama huu, si ndio?
Ndio.
Mtaani popote unapohamia, angalia kwanza maarufu nani.
Ndio.
Ili hata ukimpigia simu mtu akishuka barabarani huko unampigia simu njoo kwa mtu fulani. Sawa sawa na madale, si ndio bwana?
Ndio. Aha.
Nikasema sasa mtu maarufu nani? Nikasema leo ni zuri zuri nitafute mtu maarufu hapa mtaani kwangu ni nani? Bwana, nimegundua kaka bwana. Huku kwetu mtu mkubwa Sugu, wanamuita Sugu.
Nani?
Wanamuita Sugu.
Nani?
Sugu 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 kameramani.
Sugu Sugu. Wewe.